E bwana, ni wasaa wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ambayo hujawahi kuisikia popote pale, bali hapa ndipo mahala pake kwa kupata zile habari mpya mpya za kimichezo. Kama hujasubscribe, basi nakuomba gusa neno subscribe, na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama chaneli hii na hujasubscribe, basi naye pia gusa neno subscribe, ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Basi leo nimekuandalia tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka tunakwenda katika dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo mambo ni mengi mengi mengi, hivyo nani katoka, nani kaingia, ama nani anahusishwa kwenda sehemu gani na timu gani, basi baki hapa hapa na sisi. Ndio maana nakusihi kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili ujiunge ama ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Kila habari ambayo utadondosha humu ndani kuhusu masuala ya usajili basi kila habari ambayo tunaiachia humu ndani basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Kwa sasa tunakwenda katika dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo mambo ni mengi na kusihi tu subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Kunako klabu ya Singidar Black Star imepanga kumsajili winga wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Zambi katika dirisha dogo litakapofunguliwa hapo Januari. Kumbuka dirisha dogo la usajili linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo klabu ya Singidar Black Star imepanga kumsajili winga wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine huyu ni Ladack Juma Chasambi katika dirisha dogo la usajili hapo Januari. Ladack Juma Chasambi amekuwa na mwendelezo bora sana tangu aaminiwe na makocha wanaoendelea kuinoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuonyesha kiwango bora sana na kupelekea matajiri wa Singidar Black Star kuhitaji saini yake. Ladack Chasambi amezaliwa tarehe 15 mwezi Machi 2004, bado ni mchezaji mwenye umri mdogo ambao ataenda kuinufaisha klabu ya Singidar Black Star kwa muda mrefu. Chasambi ana uwezo wa kucheza kama winga ya kushoto pia winga ya kulia, na anaelezwa Chasambi anaendelea kufikiria dili hilo kutokana na kukosa namba mbele ya wachezaji kama Kibu Denis, Awesu Awesu na Elie Mpanzu aliyejiunga klabuni hapo akitokea AS Vita ya nchini Kongo. Chasambi anaamua kufanya hivyo ili kupata nafasi ya kucheza, kutunza kipaji chake baada ya kukosa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids. Hivyo habari ni kwamba Singidar Black Star wamepanga kumtoa Ladack Chasambi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama kumsajili katika dirisha dogo la Januari ambalo linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Singidar Black Star baada ya Ladack Juma Chasambi kutopata namba ya kudumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na kuwa na wachezaji kama Kibu Denis, Awesu Awesu ambaye na Elie Mpanzu ambaye ameongezeka katika klabu hiyo kumpa nafasi ndogo sana Ladack Chasambi kuonekana katika kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids. Hivyo Singidar Black Star wapo tayari kumng'oa Ladack Chasambi katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ifikapo dirisha dogo la usajili la Januari. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Singidar Black Star zikihusu mchezaji Ladack Chasambi kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba umepanga kumng'oa pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ifikapo dirisha dogo la usajili. Ladack Chasambi yeye bado anafikiria juu ya dili hili la Klabu ya Singida Black Star. Je, yupo tayari kutimkia Singida Black Star? Basi kazi imebaki kwake kwa sasa. Tayari Singida Black Star umeshaongea na mchezaji mwenyewe Ladack Chasambi. Kinachosubiriwa tu ni maamuzi ya mchezaji huyo kuweza kuamua kuondoka hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutimkia katika klabu ya Singida Black Star. Tumeona pia dirisha kubwa la usajili Israeli Patrick Mwenda pia naye akiondoka katika klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba na kutimkia Singida Black Star. Huenda tukaona tena Ladack Juma Chasambi naye pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watamfuata Israeli Patrick Mwenda katika klabu hiyo ya Singida Black Star. Tusubiri tuone je, Chasambi atakubali ofa hiyo ya Singida Black Star kutua katika klabu hiyo katika dirisha dogo la Januari ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Basi hii ni habari ambayo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba baada ya Israeli Patrick Mwenda kuondoka katika klabu hiyo kuelekea Singida Black Star, sasa ni zamu ya Juma Ladack Chasambi ambaye pia naye anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule katika klabu ya Singida Black Star. Sababu kubwa ni ufinyu wa namba ambayo anaipata ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids. Hivyo Singida Black Star wanarudi tena mara nyingine baada ya kumng'oa Israeli Patrick Mwenda, sasa wanarejea kwa Ladack Juma Chasambi wakisha kwamba wanamng'oa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuelekea kule Singida katika klabu ya Singida Black Star. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe, na wewe kama ni mara kwanza unatazama chaneli hii basi subscribe tu ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Kumbuka tunakwenda dirisha dogo, hivyo mambo ni mengi ya tetesi za kiusajili hivyo ili usipitwe na habari hizo za kiusajili basi gusa neno subscribe tu, utakuwa umesha subscribe na kila kitu kitakwenda sawa, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi.